Kila mmoja wetu atakuwa na card ya NHIF. Nyinyi mnanielewa? Mi najua pale mbeleni kama huna 500 huwezi kuwa na kadi ya NHIF, si namna hiyo? Sasa tumesema hata yule ambaye hawezi kulipa 500, serikali ya Kenya itakulipia kadi ya NHIF. Yule mama mboga hawezi, yule Mkenya hawezi. Tunamaliza regulations, nimesign sheria juzi, tunamaliza regulation in the next one month. Kufikia Januari sasa tutaanza program, kila mtu apate card ya hospitali. Nyinyi mnanielewa? Kila mtu apate kadi ya hospitali. Either utakuwa umelipia shilingi 300 ama serikali itakuwa imekulipia, ama kama mimi na hawa wadosi hawa, malipo yetu itakuwa juu kidogo. Kwa sababu tuko na mshahara kubwa. Yes. Sasa tunaweza kulipa namna gani sawa na mama mboga? Hata kama tunatafuta, si mama mboga alipe 300. Nimesema mama mboga iteremuke yake ikuje 300. Mimi na huyu KJ na hawa wadosi hapa tuongeze yetu iende juu kidogo, ndio tusaidie mama mboga kupeleka mbele. Na tujasema iende juu sana, hapana, tulipe tu the same percentage. Mama mboga yake ni 2.7%, hata mimi 2.7%. Sio iko sawa? Sasa 2.7% ya milioni 1 si mnaona iko juu kidogo? 2.7% ya mama mboga ya 5,000 si ndio iko chini? So tuko hapo namna hiyo Kenya ni that hiyo ndio tutabadilisha Kenya. Na unajua sasa hii maneno lazima ipangiwe vizuri. Na mimi niko tayari kujibu maswali yote. Mtu yuko na maswali aulize mimi. I am ready to answer. Niko na majibu. Maswali yote niko na majibu because tunataka kuwa nchi ya usawa. Ama namna gani watu wa Dagoretti? Ama mnataka nchi yenye ya ubaguzi ya watu wengine? Hapana, hiyo hatutakubali. And that I will make sure that we are a society that is equal, that we carry a proportionate burden of nation building, all of us together.